Nikiwa katika halmashauri ambayo ninayohudumu kama mbunge wa viti maalum wa mkoa huu Pwani, na pia kama balozi wa kuhamasisha ulipaji kodi. Kwanza nitumie fursa hii kuishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa hatua yake ya kuwaelekeza waheshimiwa mawaziri, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba na Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuleta mrejesho nini ambacho serikali imepata kupitia tozo mpya ya miamala. Ni mashuhuda kwamba kila mtu anajua jana kwamba serikali imetoa taarifa imekusanya bilioni 48 na nini zitaenda kutumika. Kwanza ni utaratibu wa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa kweli kwa hatua hiyo imeonyesha ni uwazi na uwajibikaji, lakini kupitia maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba hata yale malalamiko au hoja au maoni ya Watanzania ambao walitoa mara baada ya tozo hii kuanza mwezi uliopita tarehe 15 ni kwamba Mheshimiwa Waziri wa Fedha amesema kwamba wanaendelea kuchakata. Na nini ni kwa sababu pia ile ni sheria lazima irejee bungeni, kamati zinaendelea na vikao, lakini baadaye bunge litaanza. Lakini pia kwa mujibu wa sheria ya bajeti, serikali pia ina fursa ya kufanya mapitio yote ya bajeti kila baada ya miezi 6 na kuwasilisha bungeni na kufanya maamuzi yote. Kwa mimi niendelee kuwatoa hofu wa Tanzania kwamba yale maoni yao nadhani tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri yataendelea kufanyika. Lakini nishukuru tu kwa hatua hii ya ujenzi wa vituo vya afya vipya 150 kwa makao makuu ya tarafa au kwenye kata za kimkakati. Ndugu zangu, ni kweli tunaotoka maeneo ya vijijini bado uhitaji wa vituo vya afya ni mkubwa. Na kwa kuwa kina mama ndio wana wahanga wakubwa wa changamoto hizi za uwepo wa huduma za vituo vya afya au zahanati, ni wazi katika uamuzi huu wa kuweka wazi makusanyo na kuyapangia matumizi tena kwa muda wa haraka, na halmashauri zetu hizi zimepewa ndani ya miezi 3 hela zitakazofika vituo hivyo vikamilike na pia madarasa. Lakini tumeona kiasi cha waziri wa TAMISEMI amesema bilioni 7 ambazo zitaletwa kwa ajili ya madarasa, na sisi tu kama halmashauri ya Chalinze kwa mfano tuna uhaba wa madarasa kwa ajili ya hizi shule za msingi ya haraka haraka tu. Kuna shule za msingi ambazo ile sheria ya kutaka kwamba zisipungue madarasa 8, zipo zaidi ya shule 35 hazijatimiza ile ya kuwepo kwa madarasa 8. Tuna uhaba kama madarasa 135, lakini kwa ujumla wake kama madarasa 700. Kwa hiyo utaona nia hii ya kutumia chanzo hiki kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma za jamii ni ya kuungwa mkono. Mimi ni waombe wa Tanzania tuendelee kuisubiria serikali itakapoleta mrejesho, lakini tuendelee kujivunia kwamba yale makato yetu katika shughuli mbalimbali za miamala tunakwenda kuona kitu ambacho kitadumu zaidi ya miaka 50, uwepo wa majengo ya zana, ya vituo vya afya na maboma hayo, ambapo kwa mujibu wa sera ya utoaji wa elimu bila ya ada ambayo ilianzishwa na rais wetu wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli 2016, wanafunzi hao wanamaliza mwaka huu, mwakani wanahitajika kwenda kidato cha kwanza. Kuna ongezeko, inatarajiwa kuwa na ongezeko la wanafunzi wanaofaulu zaidi ya 900,000 kwa mujibu wa takwimu za waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo utaona kutakuwa na uhitaji mkubwa wa madarasa, na ndio maana imejipanga kwa madarasa ya kuanzia 560 kwa hizo bilioni 7. Kwetu sisi kama baraza la madiwani, nitoe wito kwa waheshimiwa madiwani na baraza zima ni kuzisimamia hizo pesa ili zifanye kazi iliyokusudiwa. Lakini licha ya tozo ya muamala, ipo tozo au kodi ya majengo ambayo imeanza na serikali ilileta mapendekezo ambayo tuliyapitisha bungeni ya kupitia utaratibu wa LUU. Mimi naomba nitoe wito. Yapo maswali mbalimbali ambayo kama balozi nilishiriki kuyafafanua. Kwanza tutambue hii kodi ni ya mwenye jengo. Kwa hiyo wapangaji wote wale wasiwe na hofu. La msingi mpangaji aisaidie serikali, atoe ushirikiano au kutoa taarifa ili namna ambavyo watakavyojipanga na mwenye nyumba.
Ili kodi hiyo hata kama ikikatwa kwenye luku ambayo ina jina la mwenye nyumba, lakini anayelipa anayenunua umeme ni mpangaji. Kwa hiyo itakuwa rahisi namna ya kuhamisha gharama hiyo kwa mwenye nyumba. Lakini kule hapo maswali pia kwenye nyumba ambazo zina mita nyingi, naomba niseme mita itakayotumika ni moja tu. Kwa ndio maana nasema wapangaji watusaidie. Lakini kwa wale ambao wenye nyumba, naomba nitoe wito wenye nyumba pia ni vyema, kwa sababu kodi hii si mpya, ilikuwepo awamu zote, lakini tu changamoto yake ilikuwa namna ya kukusanya. Mifumo mbalimbali imejaribiwa, lakini nataka tuamini kwamba kwa maendeleo haya ya teknolojia, tuna uchumi wa kiteknolojia, digital economy, dunia nzima wanatumia mifumo hii kurahisisha utendaji kazi. Ninaamini hatua hii ya ushauri wa serikali ya kuhakikisha kwamba kutumia mapinduzi ya kitehama ili kurahisisha ukusanyaji kodi ni ya kuungwa mkono. Kwa hiyo wale wote wenye nyumba tutoe fursa hiyo, tuiunge mkono serikali. Nenda kwenye ofisi ya TRA, nenda kwenye ofisi ya TANESCO, wasaidie wapangaji wako. Jitokeze, chagua mita inayotumika pale. Lakini pia serikali imetoa ufafanuzi kwa wale ambao wanakaa kwenye nyumba hizi zilizojengwa na National Housing, ni kwamba itakayokuwa inalipa hiyo kodi ya jengo ni National Housing. Kwa hiyo nao wataandaa utaratibu, lakini pia kwa wale ambao wana magorofa kwenye majiji, manispaa, itachajiwa ya sakafu kwa 5,000 tu. Na hii kodi inakatwa kila mwezi 1,000. Mimi ni waombe wa Tanzania, bado serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan bado ina mikakati mingi ya kimaendeleo ya kufanya. Tumeiona bajeti, tumeiona mipango mbalimbali, huu mpango wa awamu ya mpango wa tatu ya 2021, 2025, 2026. Mipango yote hii ni kwa ajili ya Watanzania. Na la mwisho katika hilo ya kodi ya majengo, ni watoe tu hofu wamiliki wa nyumba ambazo pengine za tembe, kwa sababu serikali imesambaza umeme na ilikuwa na haki kwamba umeme ule sio wa kibaguzi. Kila mmoja anahitaji nishati kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo wale ambao wanaendelea kujipanga ili kujenga makazi ya kudumu kwa sasa hawatachajiwa, na kwa wastaafu nao nitoe wito kwa zile nyumba ambazo wanakaa wenyewe, nazo pia hazitachajiwa kodi ya jengo, lakini kwa zile nyumba walizopangisha serikali itachaji hiyo 1,000 kwa kila mwezi na 12,000 kwa mwaka. Lakini pia kwa wale ambao wote wana hoja mbalimbali, serikali imetoa wito, ziko ofisi TANESCO, TRA, na hapa nitoe wito na wao wana jukumu la kuisaidia serikali, watumishi wa idara hizo kwa kuweza kuwafuata wateja wa maeneo mbalimbali, kusikiliza, kupanga siku maalum wakati mfumo huu umeanza kuweza kuboresha au kutatua changamoto mbalimbali. Mimi naamini mfumo huu utaiwezesha serikali kupata mapato mengi ambayo yatasaidia kugharamia shughuli mbalimbali za maendeleo. Ninaamini na Watanzania, ninawaomba sana tumpe nafasi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumwamini. Na wapo wanaopotosha kwamba oh, labda haijui nchi. Mimi nataka niseme kwa Mheshimiwa Rais ambaye tangu 2002 yeye ni mjumbe wa NEC na mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Tangu 2000 yeye alikuwa ni mwakilishi na amehudumu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa miaka 10 mfululizo. Amehudumu Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi ya makamu wa rais miaka zaidi ya 6. Na kwa nafasi hiyo ambayo ilimpelekea kufanya ziara maeneo mbalimbali. Sisi mkoa wa Pwani amefanya ziara, fika hapa Chalinze, ameenda Kisarawe, Mkuranga, Kibaha, maeneo mbalimbali. Wakati wa kampeni 2015, wakati akiwa kazini kama makamu wa rais 2015 mpaka 20, na wakati wa kampeni hata ya mwaka 20 na hata hapa mwaka huu wa 21. Ni wazi kwamba kupitia uzoefu wake huo anaijua Tanzania. Na ndio maana bajeti hii ya kwanza, lengo la serikali lilikuwa jema la kutatua changamoto zilizopo. Sisi kama wabunge tulikubali tozo hii ya miamala na tulikubali utaratibu huu wa kulipa kodi ya majengo kupitia LUKU. Ni baada ya kuwasilisha mpango ambao ulikuwa unalenga kutatua changamoto za Watanzania.